Hivi karibuni girlfriend wa Jux aitwaye Nayika alikuja nchini Tanzania kuungana na mpenzi wake na walikwenda pamoja katika show ya Wasafi Festival mkoani Iringa, na vile vile katika tamasha la Jama Fest Jux alienda naye katika uwanja wa Taifa, kwa sababu alikuwa stejini pia mashabiki wakawa wanamtaka aungane na Jux kuperform naye, na kweli Jux akafanya hivyo, akamuita mpenzi wake Nayika na wakawa wana perform pamoja pale jukwani, na hii ndio video ambayo Jux alishare. Sasa kupitia Instagram, Nayika ametoa nafasi kwa mashabiki wake kumuuliza maswali naye kuyajibu. Ameulizwa maswali kadhaa, miongoni mwao ni hili ambalo ameulizwa, how do you handle long distance relationship, kwamba unawezaje kumudu mahusiano ya mbali, kwa maana ya kwamba yeye hayupo hapa Tanzania, amekuwa akiishi Thailand ama Hong Kong na ni mtu wa kuzunguka zunguka sababu ni modo, na Jux kama unavyojua yeye yupo hapa mara nyingi. Sasa amesema ni honest, trust, stay positive, kwamba uaminifu na kuaminiana, lakini pia kutokuwa na shaka na mwenzako. Nadhani hicho ndicho ambacho amemaanisha, na ndio maana pamoja na kwamba wanaishi mbali, uhusiano wao unaonekana kuendelea kuota mizizi. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na story iliyokuwa imesambaa kipindi cha nyuma baada tu ya uhusiano wake kuanza na Jux kwamba alifanyiwa surgery, na hii ilikuwa ni wazi kabisa kwa sababu picha zilienea sana na ziliwekwa kabisa katika mtandao huko China zikimuonesha akiwa katika ile process ya kufanyiwa cosmetic surgery, ya kwamba unabadilishwa baadhi ya sehemu za maungo kwa ajili ya kupendezeshwa zaidi. Alifanyiwa surgery kubwa sana. Sasa ameulizwa, have you done surgery? Na yeye akasema kwamba yes, I have done surgery, na akaanza kuipa promo pia hii huduma akisema interested, DM me or my manager line min snow, use hashtag Nayika code to get offers. Kwa hiyo anawaalika pia wengine ambao wanataka kupata surgery. Na katika picha huko mbele ameonyesha pia mtu ambaye alikuwa anataka six pack bila kufanya mazoezi. Kwa mfano kama mimi hivi nataka six pack, basi kuna hiyo huduma unatengeneza matuta matatu katika tumbo lako bila kufanya mazoezi. Well, siwezi fanya hivyo, ni vyema kuwa na kitu natural. Sasa amethibitisha hilo kwamba ni kweli alifanyiwa surgery na yuko proud na kitu kama hicho, na ni jambo ambalo halimsumbui sana Jux kwa sababu anampenda hivyo hivyo alivyo kwa sasa. Lakini pia ameeleza katika ujumbe mmoja akisema kwamba amekuwa akipata pia mashambulio kutoka kwa haters, na akisema kwamba I love you lots, don't mind haters, as far as you're dating a celeb you will always have haters. Kwamba anafahamu kwa kuwa yuko na mahusiano na star basi lazima watu wenye chuki hawawezi kukosekana. Kwa hiyo anaelewa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawampendi, wanamsema vibaya, kwa sababu anaelewa mtu yeyote ambaye yuko katika uhusiano na star basi kupata hizo vibes ni kawaida kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.